Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bwana, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Nay wa Mitego amefunguka na kueleza kwamba ndani ya miaka miwili au mitatu inayokuja anaona wazi muziki wa Bongo Fleva unakwenda kufa kama ambavyo tasnia ya filamu Bongo ilivyokufa, kwa kile anachodai wasanii wamekuwa wazembe sana na amekuwa akitegemea kiki. Sasa Nay wa Mitego anasema kwamba wasanii wengi wa Bongo sasa hivi wanategemea zaidi kiki kuliko kufanya muziki mzuri, jambo ambalo yeye anaona litafanya muziki wa Bongo kufa muda si mrefu kama wasanii hao hawatachukua jukumu la kurudisha muziki kwenye mstari unaotakiwa. Kusema kweli, kuna kitu nakiona kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Tuna kibarua kikubwa cha kurudisha muziki kwenye mstari, sababu sasa hivi watu wanatengeneza kiki kubwa ila mziki mdogo. Yaani kiki zimekuwa mbele, muziki unasindikiza kiki. Miaka miwili mitatu ijayo naona Bongo Flava ikiwa imepotea kama Bongo Movie ambavyo imepotea, kama tusipokuwa makini kuamua kufanya kazi kweli kweli na kiki ziwe tu kusindikiza muziki. Sasa hivi watu wanatengeneza kiki hata hazielezeki, wasanii wanajisahau. Tuamke turudishe muziki wetu kwa sababu tunawalemaza hata mashabiki, amesisitiza Nay. Kwa habari nyingine.